Sobe ya Mango Ngumba ya Nondo Yetongo. Marehemu alizaliwa Kigoma Zashe tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 1986. Maisha ya ndoa. Marehemu aliolewa na mume mmoja anaitwa Kabwana Saleh wa jamaa ya Babungwe Bashekombe. Amezaa naye watoto 6 wa kiume na wote wako hai. Marehemu alisoma hadi darasa la 7 huko Kigoma, Tanzania. Marehemu alikuwa mkulima. Magonjwa. Tangu mwezi wa 5 mwaka 2023 marehemu alianza kikohozi kikali sana, na hapo alikuwa akikohoa mpaka anazimia. Na baada ya kuendelea na kikohozi hicho, alienda mara kwa mara hospitali ya Red Cross, haikufanyikisha, ikabidi familia impeleke Burundi. Huko Burundi alifanya karibia miezi 2 huko Burundi, na alipofika Burundi kwenye vipimo akapimwa kwamba ana magonjwa ya moyo, na pia daktari ametoa diagnostic ya hepatitis B kwamba na yenyewe ilisumbua. Sasa yale magonjwa ya moyo alivyoonekana nayo Burundi, akarudi mpaka hapa Tanzania, akalazwa moja kwa moja kwenye hospitali ya Red Cross. Red Cross haikuwezekana, familia pamoja na wajomba wakakaa chini, ikawezekana kwamba aende nje ya mkoa. Tukapata kibali, akaenda hadi Bugando. Alivyofika Bugando, wiki kama moja ya pili haikuwezekana kwa upasuaji wa moyo, akapata tena transfer, akaenda Muhimbili. Na huko huko Muhimbili, katika hizo pirikapirika za upasuaji, ilivyofika tariki 25 mwezi wa kwanza na saa 3 za usiku, marehemu akawa amefariki. Miweti. Hapa duniani marehemu ameacha mume na watoto 6 na aliishi miaka 38. Amen. Kwa hiyo sisi familia ya Bashibulambo ama Bashilumbukuchu tunasema kwamba hatujampa mtu mzigo wa mtoto wetu. Tunajua kwamba Bwana ametoa na Bwana ametoa, na jina la Bwana libarikiwe.
Kanisa.
Miwechi miwechi nalinganya twabuungwa hotuba ya familia nange betu ange twaimana hano tulimuunda mutuwe matulu mpaka mungwe hotuba yake yahusu kanisa abechangibwe. Hotuba ya kanisa kuhusu maisha ya Mkristo wetu ambaye ameitwa kwa jina la Faila Ali. Ali alibatizwa mnamo tariki 21 mwezi wa 4 mwaka 2019 kambini Nyarugusu. Kazi yake kanisani. Kwanza katika kanisa letu la mahali au sinagogi alikuwa na kazi ya protocol, yani ambayo mtu anahusika na vyakula. Kazi yake ya pili kwenye ngazi ya parokia alikuwa mwimbaji au tuseme kwa lugha nyingine mwanakwaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuhusu maisha yake ya kiroho, mwananchi huu au Mkristo wetu huu Faila Ali, kwa maisha yake ya kiroho tayari alitengeneza maisha yake.
Maisha yake alitengeneza, aliona ya kwamba aache shetani nyuma ili aende pamoja na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe pia fanya hatua kama hiyo, kwa sababu dunia hii ina mambo mengi, inatuzinga sana, na ikiwa unazingwa na dunia na unapofikiria kipindi kama hiki cha magonjwa, lazima tengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri kuhusu magonjwa mmesikia familia jinsi ambao iliyozungumza kuhusu magonjwa yake ambayo ilimpeleka hata mautini, ndio hiyo ambao familia tayari yameshazungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.